Sasa msimu ule tuliwapiga tatu nyumbani. Msimu huu tutawapiga tatu nyumbani kwao. Kwanza sio tatu, kwao tutawapiga tano. Alafu wakija kwetu pia tunawapiga tano. Yaani msimu huu Yanga hachukui pointi kwa Tabora, Simba hachukui pointi kwa Tabora, Azam hachukui pointi kwa Tabora. By then katika hizi timu tatu kumfunga Yanga tena kwetu sisi sio story, kwa sababu tayari tushamfunga. Kumfunga Azam sio story kwa sababu tushamfunga. Ina maana tunakwenda kufanya muendelezo wa ambacho tumefanya nini, tulikifanya msimu uliopita. Sasa tunayemtafuta sasa hivi wa kumfunga ili to make story na to make headline ni Simba. Yaani tukienda kwenye mapumziko yale ya Januari yale, si ndio? Tunakuwa kuna mapumziko pale kupisha kombe la Mapinduzi, timu ya taifa si nani nani, si ndio pale? Sisi pale tunakachokwenda kukifanya Tabora, tunakwenda mapumziko, tunaongoza ligi na hii save.
Karibu mtazamaji wa Bongo Headlines, mbele yako tupo na afisa habari wa Tabora United Christina Mwagala kwa ajili ya kuzungumzia yale yote ambayo yanahusu michezo na ambayo yanahusu Tabora United kuelekea kwenye msimu 25 26. Christina Mwagala, habari yako?
Salama, habari ya siku.
Niko vizuri, upo vizuri?
Mungu ni mwema kila wakati.
Tabora United tunavyojua ipo kwenye mashindano kule ya International Tournament pre-season kule Manyara na inaonekana ikifanya vyema kwenye michezo yake ya awali. Hali ikoje katika tournament hiyo na maendeleo kiujumla ya Tabora kuelekea msimu 25 26?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuwa na wakati mzuri wa maandalizi na tumekuwa na wakati mzuri katika hii pre-season ambayo inaendelea au tunakwenda kuitamatisha wiki inayokuja. Na tumekuwa Babati katika Fountain Gate Tournament ambayo imeandaliwa na Fountain Gate, na tuliamua kushiriki tournament hii kwa sababu ni wakati wa pre-season, ni kipindi ambacho tunahitaji kujiandaa vizuri, ni kipindi ambacho tunahitaji kuitazama wale wachezaji wetu wa bilioni 5 ambao tumewasajili msimu huu. Sasa tunakwenda nao kwa namna gani? Yaani kocha mkuu Simonda Kaunda amejipanga vipi? Kwa sababu tayari ratiba ya ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara imeshatoka. Tunaanza mechi tarehe 20 dhidi ya Dodoma Jiji, na kwa kupitia tournament hii ambayo tunacheza, kwa sababu kwa tunakutana na timu tofauti tofauti, na mpaka sasa tumeshacheza mechi mbili, tumefunga Fountain Gate, tumefunga ile Ego, tumewafunga magoli 4, Fountain Gate tukawafunga magoli 2, na hivyo tuka qualify kwenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo kwetu sisi tumechukulia kama ni sehemu sasa ya mazoezi. Yaani si hatujachukulia kama ni mashindano. Tumechukulia kama sehemu ya mazoezi ambayo yanahitaji kuangalia kocha, kwa sababu sisi pre-season tulianza tarehe 1 mwezi wa 8. Kwa hiyo tulivyokwenda kushiriki hii tournament tulikuwa tunamwangalia sasa kocha ameweza kutumia nafasi yake au katika ile pre-season ambayo tumeanza tarehe 1 mwezi wa 8, kile alichokuwa anakifundisha kwenye uwanja wa mazoezi kimewapa nafasi gani wachezaji, wachezaji wameshika vipi, wachezaji wameweza kutumia mazoezi yale ya kocha kwa namna gani, kwa sababu kikubwa ambacho tunachotaka sisi ni kuangalia kwamba maandalizi ama mwelekeo kuelekea katika msimu wa 2025-26 unakuwa namna gani na wachezaji wanakuwa wamegain mazoezi kwa kiwango gani. Kwa hiyo kwa mechi mbili ambazo wamecheza tunaweza tukasema kwamba kuna asilimia kubwa ambayo mazoezi ambayo kocha alikuwa akiyatoa kwenye uwanja wa mazoezi kabla hatujakwenda kwenye Fountain Gate Tournament, ina maana wachezaji wameweza ku grow up, yani wamefikia kile ambacho kocha alikuwa anakihitaji. Lakini sasa kwa upande mwingine tunaweza tukasema kwamba bado tuna kazi nyingine pia ya kufanya ziada katika hii nafasi ambayo tunaendelea nayo, ili tuangalie ni kitu kipi ambacho tunakwenda kukiongeza na kitu gani ambacho tunakwenda kukipunguza, ili tunapokwenda kucheza mechi sasa dhidi ya Dodoma Jiji tunaenda kuwa bora zaidi na kuanza kufanya vizuri.
Umezungumzia uwekezaji mkubwa sana kwenye dirisha la usajili, umetaja zaidi ya mabilioni hapo. Kwa Tabora United hivi sasa habari kubwa ambayo inazunguka kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba huenda ikauzwa. Hizi taarifa zina ukweli kiasi gani? Ukiwa kama afisa habari unaweza ukauambia umma hizi taarifa zimekaa vipi?
Kwanza kabisa tunatakiwa tu appreciate kitu ambacho wawekezaji ambao wamekifanya. Timu ya Tabora inamilikiwa na mkurugenzi Yusufu Kitumbo ambaye ni mfanyabiashara, Lakini pia ana partner wake ambaye anaitwa Shabani Ndama. Lakini pia timu hiyo ya Tabora United iko chini ya mkoa wa Tabora, kwa maana mlezi wa timu yetu ya Tabora ni mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo Tabora haiwezi ikafanya kitu pasipo kuhusisha mkoa. Na Tabora tupo katika msimu huu wa tatu, imejiendesha kwa fedha zake zenyewe. Fedha ambazo Tabora tunaendesha timu ni fedha kutoka kwa wakurugenzi, kwa maana namzungumzia Yusuf Kitumbo na Shabani Ndama, lakini pia na mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Chacha Matiko ambaye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wachezaji wanapata stahiki zao. Wachezaji kila mechi ambayo tunahitaji kwenda anahakikisha kabisa kwamba timu imesafiri imekwenda na mambo mengine ambayo yanahitajika. Sasa mtu anapokuja kutoa story ya kusema kwamba timu ya Tabora inauzwa, tunakuwa lazima tumuulize mara mbili mbili, yani katumia kigezo gani kuzungumza hicho kitu. Kwa hiyo sisi hizo taarifa tunaziona tu kwenye mitandao. Kwa hiyo hatutaji zaidi kuzungumzia kwa sababu hatutaki kumpa nafasi au mtu ambaye amezusha hizo taarifa akaona kwamba yeye yuko vipi sana. Sawa, ndio maana nimesema kwamba ni lazima tu appreciate na tuwape heshima wakurugenzi wa timu ya Tabora kwa maana ya Yusuf Kitumbo na Shabani Ndama, lakini pia mlezi wa timu kwa maana ya mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha Matiko na mwenyekiti wa timu ambaye ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora RPC Richard Abwao.
Malengo ya Tabora katika msimu mpya wa 25-26 ni malengo yapi hasa?
Kwa msimu huu, msimu uliopita tulikuwa na bajeti ya bilioni 2. Tumemaliza nafasi 5 za juu. Kwa hiyo msimu huu tumekuwa na bajeti ya bilioni 5, si ndio? Bilioni 5 hizo, hiyo bajeti tunahitaji tuweze kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara, michuano ya CRDB Bank Federation. Tabora tunahitaji tufike kwenye nafasi ya fainali, lakini pia na kwenda kuchukua kombe kabisa. Unanielewa? Kwa hiyo sisi hatutaki kuwa sehemu ya timu ambayo inashiriki ligi kuu, lakini timu ambayo inasindikiza wenzake. Yaani sisi hatuwasindikizi hao wengine ambao wanacheza. Sisi tupo kwa ajili ya kuleta ushindani. Na tunataka tuwaonyeshe Watanzania kwamba sisi Tabora, watu wamekuwa wakisema ukitoa Simba Yanga inayofuatia kwa ushindani ni Azam. Hapana. Yaani Tabora United ndio ya kwanza kwa ushindani, alafu ndo anakuja Simba, anakuja Azam, ndo anakuja Yanga, anakuja na mdogo wake Singida. Unaelewa? Lakini timu ya kwanza ambayo inaleta ushindani mkubwa katika ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara ni Tabora United. Kwa hiyo ukitoa Tabora United ambayo ndio imekuwa washindani wakubwa wa ligi hii, anayefuatia ni Simba, alafu anakuja Azam, alafu anakuja Yanga, ndo anakuja mdogo wake Singida. Ushanielewa? Umenielewa sijui? Na hiyo lazima Watanzania waijue. Kwa hiyo hii Tabora mnaizungumza kila siku, mnazusha hivi na hivi, sisi ndo wapinzani wakubwa wa ligi. Sawa? Yaani bodi ya ligi wenyewe pia wakiona Tabora, wakisikia Tabora United wenyewe wanasema yes, mwamba wa ligi huyu hapa. Sawa? Yaani hata ukimfuata Boimanda ukimwambia hivi katika timu ambazo unazikubali, atakwambia naikubali Tabora kwa sababu ni mshindani mkubwa wa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara. Hao wengine wanatumia ule uzoefu wao, uzoefu wa ukongo, kwa sababu wapo kwenye ligi muda mrefu. Lakini si Tabora tupo kwenye ligi, huu ni msimu wetu wangapi? Wa tatu. Lakini katika huo msimu wa tatu sasa sisi ndo washindani wa ligi namba 1. Yaani narudia, Tabora ndo mshindani wa ligi namba 1. Anaanza Tabora, anakuja Simba, anakuja Azam, anakuja Yanga, alafu anafuatia mdogo wake Singida. Sasa msimu ule tuliwapiga 3 nyumbani. Msimu huu tutawapiga 3 nyumbani kwao. Kwanza sio 3, kwao tutawapiga 5. Alafu wakija kwetu pia tunawapiga 5. Yaani msimu huu Yanga hachukui pointi kwa Tabora, Simba hachukui pointi kwa Tabora, Azam hachukui pointi kwa Tabora. By then katika hizi timu tatu, kumfunga Yanga tena kwetu sisi sio story, kwa sababu tayari tushamfunga. Kumfunga Azam sio story, kwa sababu tushamfunga. Ina maana tunakwenda kufanya muendelezo wa ambacho tumefanya nini, tulikifanya msimu uliopita. Sasa tunayemtafuta sasa hivi wa kumfunga ili to make story na to make headline ni Simba.
Kwa sasa hivi mnamtaka Simba.
Yaani sasa hivi sisi ni Simba. Kwanza pia na mechi na sisi tarehe 10. I mean tarehe 30 mwezi wa 10. Tena anakuja Al Hassan Mwinyi, Mboka Manyema ndo anakuja pale.
Kwa sasa hivi kwanza ile mechi yetu ya kwanza na Dodoma tunacheza tarehe 20. Dodoma atakutana nacho ambacho huwa anakutana nacho kila siku. Baada ya hapo anaenda Pamba Jiji. Pamba Jiji naye pia atakutana nacho alichokutana nacho kama anachokutana nacho msimu uliopita.
Hiyo ni katika mbio za kuwa bingwa wa ligi.
Yaani sisi tunataka hizi mechi za mwanzo hizi, hii raundi ya kwanza zote. Hii raundi ya kwanza zote hizi ambazo tumepuka kabla hatujakwenda break. Tabora tu tumeshashinda zote. Yaani tunataka tunapokwenda kwenye mapumziko, Tabora tunaongoza ligi. Yaani tukienda kwenye mapumziko yale ya Januari yale, si ndio? Tunakuwa kuna mapumziko pale kupisha kombe la Mapinduzi, timu ya taifa si nani nani, si ndio pale? Sisi pale tunakachokwenda kukifanya, Tabora tunakwenda mapumziko tunaongoza ligi. Na hii save ili Mungu akijalia tukiwa wazima mpaka Januari tumefika salama, unaona Tabora United pale tunaongoza nini? Tunaongoza ligi. Wewe, si tumesajili, tuna wachezaji bwana. Yaani acha wachezaji wanaopeana peana hawa, unaangalia kule mtu amezeeka huku anaenda kula pesheni kule. Sisi hatujachukua mchezaji hata mmoja anayehitaji kumaliza kwa pension. Hakuna hata mmoja. Hatujasajili wachezaji wazee sisi. Tumesajili wachezaji wadogo. Yaani sisi kwetu Tabora, mchezaji ambaye ana umri mkubwa ni miaka 23. Yaani sisi hapa Tabora, mchezaji wetu ambaye ana umri mkubwa Tabora ni miaka 23 flat. Mwisho.
Huyu ana umri mkubwa.
Yaani ndo mwenye umri mkubwa. Si unanielewa? Sisi hatujasajili mchezaji aje, yani mchezaji amecheza timu hii, kaenda timu ile, anakwenda kuzeekea huku. Wewe umewahi kuona wapi duniani hapa wewe? Eh? Kocha kafeli hapa, kafeli huku, anaenda kustafia huku. Wewe tena unaenda kushiriki mataifa. Kakwambia nani? Yaani kuna timu zitakuja kuomba kikosi cha Tabora kiende ikawasaidie katika michuano ya kimataifa. Save haya maneno yangu.
Sawa, Christina Mwagala, umetoka kuzungumzia hapo mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu usajili ambao umefanya Tabora United, lakini kuna mchezaji ambaye aliachiwa kwenda Young Africans, Offen Chikola, akitokea kwenye kikosi cha Tabora United na aliyefanya bora zaidi akiwa na Tabora United. Wanasema timu bora huwa inalinda wachezaji wake ili kujihakikishia kufanya vizuri katika msimu unaokuja. Chikola kaachiwa kwenda Young Africans.
So ameachiwa, tumemuuza. Unajua kuna kumwachia anaenda free, alafu kuna kumuuza. Sisi hata kama wewe ukiwa na timu yako umemwona mchezaji mzuri Tabora, njoo mnunue, tunakuruhusu. Njoo mezani tukae tuzungumze, tukifikia mwafaka tunakupa, unalipa hela tunakupa mchezaji. Kwa hiyo wale walifanya hicho kitu na mwisho wa siku wamelipa fedha, tumewaachia Chikola.
Sio kwamba
Kwa sababu Tabora ndio daraja ambalo linajua kusuka wachezaji. Sawa? Yaani wale wachezaji wajua, yaani wale hawana scout. Hawana scout wale ya kutafuta wachezaji, hawana. Yaani zile ni mbwembwe tu za huku, za huku na kupita huku na lakini jicho la kuona wachezaji hawana. Sawa eh? Yes, hawana. Kwa hiyo wamemuona Offen Chikola ni potential, tukawaambia sawa, mna hela leteni. Kwa hiyo wakajichanga changa huko, wakaleta hela, tukawapa Offen Chikola.
wengine wanatazama kama mmewapa silaha ya kuweza kuwaulia.
Yaani silaha tena akatuulie sisi tena.
Mmewapa Young Africans.
Sisi hatumzuii kucheza. Yaani hata tukicheza nao siku anacheza Tabora na Yanga ama Yanga na Tabora, akitufunga yuko kwenye kazi yake. Sawa? Yaani huwezi kumwambia eti Chikola ukicheza usiifunge Tabora. Hapana. Kwa sababu mpaka wale wamemsajili aliwafunga magoli mawili. Ndio maana wakapata tamaa ya kufanya nini? Ya kumchukua ili aende kwenye timu yao. Kwa hiyo hata yeye pia akija kucheza kwetu, tukicheza nao, akija akitufunga mimi nitampigia makofi. Ingawaje ninajua hawana timu ya kuifunga Tabora.
Sawa. Christina Mwagala, ukiangalia Tabora United kwa changamoto ambazo ilipitia katika msimu uliopita,
Msimu uliopita tulipitia changamoto yote.
hamjapitia changamoto
Hatuna changamoto, changamoto zote za kawaida. Tungekuwa tumepitia changamoto, nafikiri Tabora ingeshuka daraja ama ingecheza playoff.
kuhusu vibali?
Lakini we timu imemaliza nafasi ya 5, kuna changamoto ipi hapo labda?
Vipi kuhusu vibali katika msimu huu? Ule msimu kuna wachezaji baadhi walikosa vibali na ikawa
Msimu mpaka sasa hivi kila kitu tumeshika mkononi, kila kitu tunacho. Kwa hiyo tunasubiri tarehe 20. Tarehe 20 wachezaji wote watacheza. Wale ambao kocha atahitaji kuwatumia. Akisema nataka niwatumie wachezaji wa kigeni wote 12, atawatumia.
Akisema anataka kuwatumia wachezaji wa ndani, sawa, 12, I mean 11 wote atawatumia. Akitaka anasema wachezaji 11 wa kigeni wote atatumia, kwa sababu wachezaji wa kigeni vibali vyao tayari na leseni zao tayari, wachezaji wa ndani leseni zao tayari. Na kama ambavyo nimezungumza tangia awali kwamba sisi tulifanya reshape kubwa sana ya kutoa 90% ya wachezaji ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Kwa hiyo 90% wote ambao ni maingizo mapya, wote tumeshafanya utaratibu wa kuwapatia leseni pamoja na vibali.
Afya na utimamu kwa Tabora United kuelekea msimu 25-26 upo vipi? Je, kuna majeruhi yoyote mpaka pale msimu utakapoanza ama hali ipo vipi?
Fikirini Bakari alipata majeraha makubwa wakati tunacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo aliumia, kapelekwa hospitalini Muhimbili, na kwa sababu aliumia maeneo ya taya hizi. Kwa hiyo akapatiwa matibabu na sasa hivi anaendelea vizuri. Lakini kwa ripoti ya daktari ni kwamba atakuwa nje kwa kipindi cha miezi 2. Kwa hiyo tukiacha na huyo, the rest wote wako vizuri. Kwa hiyo tuna majeraha mchezaji mmoja ambaye ni Fikirini Bakari. Lakini tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapona na atarejea kama kawaida.
Shukrani sana Christina.
Asante.